Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari na Fatma Abdalla.
Shukran Yusuf Mazimu. Tathmini ya mamlaka ya Marekani imejiridhisha kwamba chanjo dhidi ya virusi vya korona ya Johnson and Johnson ni salama hasa kwa wagonjwa waliozidiwa. Hatua hiyo inapelekea chanjo hiyo kuwa ya tatu kuidhinishwa kutumika dhidi ya virusi vya korona nchini Marekani. Hata hivyo, ufanisi wa chanjo hiyo ni ya juu zaidi na bei yake itakuwa nafuu ikilinganishwa na chanjo ya Pfizer na Moderna. Taifa la Ghana limekuwa nchi ya kwanza barani Afrika kupokea chanjo dhidi ya virusi vya korona kupitia mpango wa kimataifa wa mgawanyo wa chanjo kwa nchi maskini ya COVAX. Hata hivyo, taifa hilo limepokea dozi 600,000 za chanjo ya AstraZeneca inayotarajiwa kuanza kutolewa kwa raia wa taifa hilo mapema wiki ijayo. Aidha, watakaopewa kipaumbele katika chanjo hiyo ni pamoja na wafanyikazi wa afya, watu wenye umri zaidi ya 60 na watu wenye matatizo ya kiafya na maafisa wakuu wa serikali. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Mpango huo wa kimataifa wa COVAX uliozinduliwa na WHO unalenga kuhakikisha upatikanaji wa kimataifa wa chanjo ya virusi vya korona hasa katika mataifa maskini. COVAX imepanga kutoa karibu dozi bilioni 2 ya chanjo dhidi ya COVID kote ulimwenguni ifikapo mwishoni mwa mwaka 2021. Hata hivyo, Ghana ambayo ina raia zaidi ya milioni 30 imechaguliwa kuwa taifa la kwanza barani Afrika kupokea chanjo hiyo baada ya kuahidi usambazaji wa haraka na kukidhi vigezo vilivyowekwa na COVAX. Chanjo zilizotolewa nchini humo zimeidhinishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO na wala sio kwamba inafanyiwa majaribio.
Ikulu ya Marekani ya White House imesema kuwa Rais Biden anapanga kufanya mazungumzo na Mfalme Salman wa Saudi Arabia wakati utawala wake unapojiandaa kuchapisha ripoti kuhusu mauaji ya mwandishi wa habari wa Saudia Jamal Khashoggi. Ripoti hiyo ya Marekani inatarajiwa kumlenga sana mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman aliyehusishwa na mauaji ya mwandishi huyo yaliyotokea mwaka 2018 katika ubalozi wa Saudia mjini Istanbul. Hata hivyo, Bwana Biden amesema kuwa Marekani inataka kurudisha mahusiano na Saudi Arabia, hivyo ni vyema kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na kiongozi huyo mkongwe. Na hatimaye ni kwamba taifa la Australia imepitisha sheria ya kwanza ulimwenguni inayolenga kuifanya kampuni kubwa za teknolojia ya Google na Facebook kulipia maudhui ya habari nchini humo. Hata hivyo, serikali ya nchi hiyo imesema kuwa sheria hiyo mpya ya kidigitali itaendeleza uandishi wa habari unaovutia umma na kuhakikisha kuwa kampuni hizo zinawalipa mashirika ya habari ya nchi hiyo. Kanuni hiyo mpya itakayokaguliwa na tena ndani ya mwaka mmoja inafuatiliwa kwa ukaribu na wabunge wa Umoja wa Ulaya na Kanada ambao wanaangalia kanuni mpya za kidigitali. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umeletwa kwako na Fatma Abdalla. Haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kutangazia kwenye FM, redio shirika na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Yusuf Mazimu na moja kwa moja taarifa zetu asubuhi hii tunaanzia nchini Marekani ambapo tathmini za mamlaka nchini humo imeonyesha kwamba chanjo mpya ya korona ijulikanayo kama single shot Johnson and Johnson ni salama na inaweza kutoa kinga dhidi ya virusi vya korona. Uwepo wa chanjo hii mpya inafanya idadi ya chanjo za korona ambazo zimethibitishwa nchini Marekani kufikia 3. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Chanjo hii mpya ya single shot Johnson and Johnson inatarajiwa kuuzwa kwa gharama ya chini ikilinganishwa na ile ya Pfizer na Moderna, na uhifadhi wake ni kwamba inaweza kutunzwa kwenye jokofu la kawaida na jokofu la kugandisha. Uchunguzi wa awali uliofanywa mwezi Januari kuhusiana na chanjo hiyo iliyotengenezwa na kampuni kutoka Ubelgiji ulibainisha kuwa ina uwezo wa asilimia 66 wa kukabiliana na virusi vya korona, japo kuwa chanjo hiyo pia imeonekana kutokuwa imara zaidi dhidi ya virusi vipya vilivyogunduliwa nchini Afrika Kusini. Ghana limekuwa taifa la kwanza Afrika kupokea dozi 600,000 za chanjo ya AstraZeneca iliyowasili mjini Accra, huku wafanyakazi wa idara ya afya wakitajwa kwamba ndio watakaoanza kupokea chanjo hiyo. Ripoti kuhusiana na chanjo hiyo mpya iliyochapishwa katika jarida la afya la The US Food and Drugs FDA inaelezea kwamba chanjo hiyo ya Johnson and Johnson imebainisha uwezo wake wa kushusha dalili na kuweza kumtibu mgonjwa aliyezidiwa na homa ya virusi vya korona.
Ni taarifa ya Leonard Mubali. Kwa mujibu wa shirika la chakula duniani FAO, inakadiriwa kwamba nzige mmoja huathiri maisha ya mtu mmoja katika kila watu 10, kwa sababu nzige anayepevuka na uwezo wa kula gramu 2 za chakula kwa siku moja na kufanya kuwa mdudu hatari zaidi anayeweza kuleta baa la njaa.
Kwa siku kadhaa sasa nchini Tanzania inapambana na makundi ya nzige waliovamia kaskazini mwa nchi hiyo. Nilizungumza awali kabisa na naibu waziri wa kilimo wa nchi hiyo Hussein Bashe iwapo makundi haya ya nzige yameleta madhara yoyote mpaka hivi sasa.
Mpaka sasa na naweza nikawashua Watanzania, moja, hakuna attack tulioipata kwenye maeneo ya uzalishaji. Ni hivi, wilaya kama Longido sehemu kubwa ni eneo la wafugaji na eneo la wanyama, kwa hiyo ndiko eneo walikoenda. Wilaya kama Simanjiro, eneo waliloingia ni eneo la wafugaji. Ukiangalia eneo pekee ambalo walielekea ni eneo la uzalishaji la mashambani, ni eneo la West Kilimanjaro, kwa maana ya maeneo ya Siha. Sasa kule Siha, bahati nzuri ndio kipindi ambacho wengi wanapanda, kwa hiyo hatuna athari yoyote iliyotukuta katika eneo lolote la uzalishaji. Na sisi kama serikali, effort yetu ni ku make sure kwamba tunawadhibiti katika maeneo ambayo sio ya uzalishaji ili wasiweze kwenda maeneo ya mashambani.
Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa FAO ni kwamba nzige mmoja anaweza kula mpaka gramu 2 kwa siku, kwa maana ya kwamba udhibiti wa wadudu hawa haupaswi kuchukuliwa kawaida tu. Sijui mmewekeza kiasi gani kama Tanzania kuwadhibiti?
In fact tunatumia watu wanaofanya wanaita zile motor sprayers zile za mikono, lakini vile vile tunatumia ndege. Lakini nzige hawa wana stages. Nzige wanaofika kiwango hicho cha ulaji ni wale ambao tayari wamefika kwenye maturity na wanaanza kutaga mayai na madume kupanda maji. Kwa hiyo hawa ni nzige mazalia yaliyokuwa yamezaliwa kwenye mapori ya wanyamapori yaliyoko mpakani mwa Tanzania na Kenya.
Sawa, umetaja hapo kuhusu Kenya. Kama serikali ya Tanzania kwa mfano, mnashirikiana vipi na majirani zenu Kenya, pengine Uganda, kwa sababu FAO imesema ya kwamba mwezi ujao, mwezi Machi, huenda kukashuhudiwa wimbi lingine kubwa la nzige katika ukanda wa Afrika Mashariki?
Kwa taarifa za FAO za leo, baada ya ndege ile kupiga maeneo ya Siha asubuhi, kuna wave ya nzige walioko mpakani mwa Tanzania na Kenya upande wa Kenya. Kwa taarifa ya FAO ni kwamba ndege itaanza asubuhi mapema, itapiga wale nzige walioonekana katika hayo maeneo. Kwa hiyo tunashirikiana as a region katika hili jambo, kwa sababu sisi threat tunayoipata, mfano Kenya wasipodhibitiwa vizuri, maana yake watakuja kwetu.
Ni naibu waziri wa kilimo nchini Tanzania Hussein Bashe. Nchi ya DRC itakuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa kwanza wa kimataifa kuhusu uwekezaji ambao utafanyika mwezi Mei ya mwaka huu. Lengo la mkutano huo ni kusaidia nchi hiyo kufufua sekta ya viwanda. Kwa sasa, pamoja na kuwa na malighafi nyingi, nchi hiyo ina viwanda vichache huku ikiagiza bidhaa nyingi kutoka nje ya nchi. Mleshi Mushoshi na taarifa zaidi.
Katika mkutano wa waandishi wa habari, Julien Paluku, waziri wa viwanda, alisema haiwezi eleweka tena kuona nchi kama Kongo ambayo inafahamika kuwa na mali nyingi kushindwa kuwa na viwanda. Kulingana na Julien Paluku, mkutano huu ambao utafanyika mwezi wa Mei itakuwa muda wa kuelezea washirika ya kwamba Kongo sio nchi ya vita tu na mgogoro wa kisiasa.
Les Kenyans exportent les fleurs vers l'Europe et ça devient, quand vous avez les pieds.
Nchi kama Kenya inauza maua yake Ulaya, lakini hapa Kongo tunazikanyaga.
Mais nous, les Congolais, c'est toujours là. Parce que son objectif, il y a le Congo comme potentiel.
Kuna mambo mengi ya kufanya, haswa katika sekta ya viwanda.
Parce que nous sommes fatigués de dire, bon, la RDC scandale aujourd'hui.
Tizama nchi kama Kongo ina viwanda tu vya kutengeneza pombe na sigareti.
Si vous voyez, la plupart des industries qu'on a installées, c'est l'industrie brassicole, tabacicole.
Kama raia wengi nchini DRC, Robert na Eric wanaunga mkono nia hiyo ya serikali na wanatumaini ya kwamba itakuwa kwa faida ya wananchi wote, sio tu kwa kundi fulani ya kisiasa.
Ni wakati nzuri sasa ya kufanya vitu kwa uhakika, pana kuibaki tu ahadi.
Kama ministre wa industrie anasema kwamba mkutano utaweza kusaidia nchi ya Kongo kukuza viwanda vyake, kwetu tunasema aksanti, lakini tunakuwa na woga. Tungeliomba serikali itusaidie kwanza, cha kwanza ituletee amani.
Kwa mujibu wa waziri huyu wa viwanda, wawekezaji wote wa sekta yake wameshatarajiwa sehemu ambapo watapewa udongo wa bure na kujenga viwanda na watalipa kodi. Kwa mujibu wa Chantal Faida, mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, ikiwa itafanyikiwa, vita na ukosaji wa ajira vitamalizika.
Kuongezeka na tutapata zaidi sana hiyo wanaita amani, kwa sababu leo Kongo inakosa amani kwa sababu hatuna franka ya kulipa. Ile maizini itasaidia sana kuleta kazi kwa vijana, kwa sababu kwa leo tunakuwa na chômage iliyokuwa yulu sana.
Wataalamu wa kiuchumi wanasema ikiwa Kongo itakuwa ikitumainia tu sekta ya madini, itakuwa vigumu bajeti ya nchi ambayo ni ya bilioni 5 kuongezeka.
Lazima kuinua pia sekta ya viwanda.
Ni taarifa ya Mbelechi Msoshi kutoka DRC. Kabla ya kwenda moja kwa moja kwenye michezo, ni kufahamisha kwamba kwenye mtandao wetu wa BBC Swahili taarifa kubwa imeandikwa pale, Marekani yatoa onyo kwa wanaosafiri kwenda nchini Tanzania. Unaweza kutembelea pale ukaanza kufahamu zaidi, lakini katika ujumbe mfupi mmoja hapa kuhusu nzige, huyu anasema anaitwa Augusto Bundala kutoka Liwa, Tabora, anasema hao nzige nimekuwa tishio, waishie huko huko wasije kuleta madhara katika maeneo yetu. Sasa hivi ni nafasi ya michezo na Fatma Abdalla.
Shukran Mazimu. Nianze na michuano ya klabu bingwa Ulaya. Manchester City sasa anaonekana amepania kutoa ligi ya mabingwa Ulaya msimu huu kufuatia ushindi wake mabao 2-0 dhidi ya Borussia Mönchengladbach katika hatua ya 16 bora. Huu ni ushindi wa 19 mfululizo wa Manchester City katika michuano yote. Nao Real Madrid wamepata ushindi kidogo lakini muhimu wa bao 1-0 ugenini dhidi ya Atalanta ya Italia. Bao la lala salama la Ferland Mendy linaifanya Madrid kwenda nyumbani na faida ya bao la ugenini. Katika michuano ya Europa League leo Arsenal inakaribisha Benfica ya Ureno. Arsenal ikiingia uwanjani na faida ya goli 1 la ugenini kufuatia sare ya wiki iliyopita ya bao 1-1. Manchester United itawavaa Real Sociedad, Ajax dhidi ya Lille, Granada itakuwa mgeni wa Napoli. Katika tetesi za soka, klabu ya Manchester United haitaki kulipa pauni milioni 68 kama inavyoonyesha kipengele cha mkataba wa beki wakati ya Sevilla Mfaransa Jules Kounde ili kumsajili. Inaonekana ni kiwango hicho ni kikubwa sana. Manchester City wana mpango wa kulipia Borussia Dortmund zaidi ya paundi milioni 100 kwa ajili ya mshambuliaji wa Kinorway Erling Haaland na kiungo wa Marekani Giovanni Reyna katika dirisha lijalo la usajili. Na mshambuliaji wa Chelsea Tammy Abraham mwenye umri wa miaka 23 hayuko tayari kuingia kwenye mazungumzo ya mkataba mpya ya klabu yake wakati huu ambapo klabu hiyo inahusishwa na Haaland. Kwenye masumbwi sasa, bingwa mkanda wa dunia wa WBC Tyson Fury anasema kwamba pambano lake dhidi ya mkali mwenzake Anthony sio la leo wala kesho. Hata hivyo, Tyson amethibitisha kwamba mwaka huu atapigana mapambano mawili bila kujali kama Joshua atakubali kupigana naye ama la. Joshua anashikilia mikanda ya IBF, WBO na WBA baada ya kumchapa Kubrat Pulev Disemba mwaka jana.
Maisha hiyo. Moja kati ya mapambano ambayo yanasubiriwa kwa hamu sana ni kati ya Tyson pamoja na Anthony ambao umeenda kusema muda mfupi uliopita hapo. Kama unakwepana hivi, ukimwona mwenzako mbabe bora ukwepe nafasi hiyo kuliko ukutana. Asante sana Fatuma kwa kunipa nafasi ya kukupa nafasi wewe pia ya michezo, lakini nimfahamishe msikilizaji ya kwamba ukiacha taarifa ambayo nimemtajia mara ya kwanza, Marekani atoa onyo kwa wanaosafiri kwenda Tanzania, lakini pia ipo taarifa nyingine hapa kwamba fahamu habari njema 10 kuhusu corona, ukitembelea unaweza kufaidika zaidi. Lakini kuna taarifa nyingine kwamba kwa nini matukio ya ubakaji na ulawiti yameshamiri visiwani Zanzibar. Unaweza kutembelea na kwenda kufahamu mawili matatu. Lakini kwa sasa hivi ujumbe kama mbili hivi. Moja ni kutoka kwa Ngalama Maluta, yuko Mwanza nchini Tanzania, anasema nzige wanaovamia Tanzania waangamizwe haraka wasije kuleta baa la njaa, akiungwa mkono na Omari Isa akisema kwamba bora kuvamiwa na binadamu kuliko nzige. Binadamu tuambia naomba msamaha, lakini nzige si rahisi sana. Hii ni Amka na BBC. Taarifa kubwa kabisa kwa siku ya leo katika Amka na BBC, chanjo mpya ya corona ijulikanayo kama Single Shot Johnson and Johnson yathibitishwa nchini Marekani. Tanzania inaendelea kupambana na makundi ya nzige wanaovamia kaskazini mwa nchi hiyo, na DRC kwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa kwanza wa kimataifa wa uwekezaji wakati nchi ambayo ikiendekeza kabisa nguvu zake kwenye sekta ya viwanda.
Na kufahamisha sasa hivi ni saa 12 dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 dakika 16 kwa saa za Afrika ya Kati. Ni matangazo ya moja kwa moja ya Amka na BBC. Miaka 70 nchini Uganda katika utawala wa Rais Idi Amin, mkoa wa Nile Magharibi alikozaliwa rais huyo, kulikuwa na uhasama mkubwa wa kidini kati ya Waislamu na Wakristo. Hata hivyo, Rais Yoweri Museveni alipoingia madarakani mwaka 1986, siasa za udini zilikuwa bado zikishamiri. Lakini kwa sababu ya juhudi za muungano wa madhehebu ya Wakristo na Waislamu, sasa mambo yamebadilika, kama anavyoeleza hapa mwandishi wetu Isaac Mumena.
Miaka ya nyuma katika utawala wa Idi Amin, watu walibadili dini kuwa Waislamu ili kupata maisha bora kutokana na itikadi za kidini zilizokuwepo. Waislamu walionekana bora kuliko dini nyingine kutokana na ule utawala wa Idi Amin. Katika utawala wa Rais Museveni, ambaye amekuwa akipinga vikali siasa za ukabila na kidini, viongozi wa madhehebu ya Wakristo na Waislamu kwa pamoja walianza kuelimisha wananchi wa mkoa wa Nile Magharibi, wakianza na wilaya ya Yumbe kama anavyosimulia Padri David Adama.
As Christians, we are very few. According to percentage, we are 22% of the total population of the district.
Wakristo tuko wachache kulingana na takwimu ni 22% ya idadi yote ya wakazi wa wilaya ya Yumbe.
But the rest of the population is of Muslim.
Katika mdahalo tulioufanya walianza kutaka kufahamu kama kuna dini zingine.
So with the dialogue meetings we had, they started understanding other religions, and the Qadi himself will call me to go and talk in the mosque.
Kadhi wakati mwingine ananiita msikitini kuzungumza nao, na baada ya kuzungumza nao wanaonyesha furaha.
So when I go and talk to them, they will feel happy.
Kadhi wa wilaya ya Yumbe aliyewakilishwa na Sheikh Ruwaira Jarebu anasema haikuwa rahisi kuwekwa pamoja Waislamu na Wakristo, wameweza kufanikiwa.
But most importantly, there has been a unifying force.
Jambo muhimu, kumekuwa na wapatanishi kutoka mashirika ya madhehebu ya Kikristo na Kiislamu kuwapatanisha. Wakaanza kuwachukua vijana wa Kikristo na wa Kiislamu kuwapatia mafunzo. Walipotoka mafunzoni, wakaanza kuhamasisha jamii na mwisho kumaliza uhasama wa madhehebu hayo.
Generally tried to improve on the conditions of conflicts in the district.
Nao wakazi wa wilaya ya Yumbe wanatoa hisia zao baada ya kupata maridhiano.
The Muslims, Christians, and were violating each other.
Waislamu, Wakristo na Waprotestanti walikuwa wakishambuliana mara kwa mara. Kila upande haukutaka kusikiliza upande mwingine. Ndivyo amani ilivyopatikana katika jamii.
That was how we came up with making peace in the community.
Ni taarifa ya Isaac Mumena. Kuanzia jana hakuna halmashauri ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania iliyokuwa ikifahamika baada ya rais wa taifa hilo John Magufuli kutangaza kuivunja na kuipandisha hadhi halmashauri ya manispaa Ilala kuwa ndiyo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hatua ambayo inatarajiwa kubadilisha muundo wa utawala na utendaji. Awali kabisa nimemuuliza mchambuzi wa siasa za kimataifa na kikanda Goodluck Ngingo kwamba hatua hii inamaanisha nini hasa.
Ukitazama sasa ni swala ambalo limelenga zaidi katika namna ya kiutendaji na hasa kuweka mipaka ya kiutendaji baina ya watumishi ambao watakuwa wa jiji la Dar es Salaam ambayo itakuwa inatokana na manispaa Ilala, lakini vile vile na watendaji ambao wanatokana na ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa zaidi ameenda kutenganisha sasa mamlaka, na hao wote ambao wanatokana na utendaji wa hizi manispaa watakuwa kwa namna moja ama nyingine wanawajibika sasa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, na hasa kwenye mamlaka na utendaji pamoja na matumizi ya kibajeti vile vile.
Wasiofahamu kabisa, akisikia halmashauri imevunjwa anapata picha tofauti, labda sasa ndo haipo na kadhalika. Utofauti unakuwa wapi kwa lugha nyepesi kwa mtu ambaye asifahamu kabisa? Goodluck.
Kwa lugha rahisi unaweza ukasema ya kwamba hizi ambazo zinakuwa halmashauri za jiji mara nyingi zinakuwa ni zinahusisha vikao vya madiwani na meya wa jiji huwa anapewa mamlaka ya kuweza kutengeneza bajeti, na ndio maana unaweza ukaona kwa mfano wakati mkoa mzima wa Dar es Salaam ulikuwa sehemu ya jiji, ilikuwa vyanzo vingi vya mapato ambavyo kimsingi vilikuwa vinatakiwa viwe chini ya manispaa na halmashauri vilikuwa vinaenda kwenye tozo ama makusanyo mapato ya jiji, na hatimaye unakuta hizi sasa manispaa zilikuwa zinabaki na vyanzo vichache vya mapato, na wale watumishi wengi ambao walikuwa wanakuwa kwenye jiji la Dar es Salaam kimsingi walikuwa ni watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao walikuwa wanapewa majukumu mawili: moja, kwanza kuzitazama zile manispaa zenyewe, lakini vile vile kufanya majukumu yao ya kimsingi ambayo kwa mujibu wa sheria. Lakini kikubwa zaidi kilikuwa kinaleta mgongano wa kimamlaka kati ya mkuu wa mkoa na meya wa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu wote kimsingi walikuwa na eneo linalofanana la kiutawala.
Ukiacha vifungu vya sheria vilivyotumika kwenda kuunda na kuvunja halmashauri, sijui hatua hii kwa mwananchi wa kawaida kabisa anaweza kuiona faida yake kwa namna gani? Labda kwa ufupi sana, Goodluck.
Hasa kwa wakazi wa manispaa ya Ilala ndio wataweza kuona, hasa kutokana na namna ambavyo vitu vingi ambavyo ulikuwa unaona vikwazo hasa kwenye kata za pembezoni kama za Chanika na maeneo mengine labda ya Gongo la Mboto, ambao huduma nyingi kama uwepo wa maji, miundombinu yalikuwa hajafika katika kiwango ambacho wananchi wanakitazama kutokana na ufinyu wa bajeti, ingawaje wana makusanyo mengi zaidi ya kodi. Wataanza kuona sasa matumizi ya zile kodi hasa hizi ndogo ndogo kama kodi za majengo na nyingine kuelekezwa kwenye vile vipaumbele vya msingi. Lakini hata wengine sasa ambao wametoka kwenye jiji vile vile wataanza kuona faida sasa ya kuweza kutengeneza vipaumbele vyao, hasa madiwani ambao ndio wawakilishi wa karibu zaidi wananchi. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam sasa wataanza kuona na ule utofauti sasa wa makusanyo, lakini vile vile vipaumbele na utekelezaji wa hizi shughuli za kimaendeleo ambazo kimsingi zinakuwa chini ya halmashauri na ambazo zinakuwa nje ya serikali kuu.
Ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na kikanda Goodluck Ngingo. Kenya inajiandaa kupiga kura ya maoni ya kubadili katiba miezi michache ijayo baada ya zaidi ya kaunti 24 kuidhinisha muswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020. Tanzania ilianza mchakato kama huo ukaishia njiani, na zipo tu nchi nyingi Afrika na duniani kwa ujumla zimekuwa zikibadili katiba zao. Lakini ipo hoja kwamba kubadili katiba ndo suluhu ya kutatua matatizo ya kila siku ya nchi. Kuzungumzia hili asubuhi hii, awali kabisa niliwaalika kwa njia ya simu Beatrice Kimaro, mchambuzi wa siasa na uchumi kutoka Tanzania, pamoja na Nathaniel Mong'are kutoka moja ya vyama vya siasa nchini Kenya akiwakilisha vijana.
Kwa mtazamo wangu naona ni sahihi kabisa na ni kweli kabisa kwamba kubadilisha katiba inaweza nikawa ni suluhu ya kuleta maendeleo ya wananchi, lakini kuwa na katiba ni jambo moja, lakini pia tunahitaji viongozi bora ili kuhakikisha kwamba vilivyomo kwenye katiba vinatekelezeka, lakini pia tunahitaji wananchi ambao ushiriki wao na uelewa wao ili waweze kushiriki katika masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo kwenye jamii yao inayowazunguka, kwa sababu tunaamini kwamba maendeleo hayaletwi na katiba, maendeleo yanaletwa na watu wenyewe. Kwa hiyo maendeleo ni watu na sio katiba.
Asante Nathaniel, unaona kwamba katiba ndo suluhu ya kutatua matatizo ya watu?
Kwanza kabisa inategemea muktadha. Ukiangalia kuna nchi tofauti tofauti ambazo katiba yao hairuhusu demokrasia komavu ama demokrasia kukomaa, ndiposa unapata hakuna ule uhuru wa kujieleza ama wa kuhusisha wananchi katika masuala tofauti tofauti ya kuendeleza nchi. So
Lakini nyinyi wanasiasa mnasukuma sana masuala ya katiba kubadilisha, mara nyingi mnakuwa mnapigia chapuo hilo.
nadhani ni kwa sababu kuna kwanga na zile personal interest ambazo watu wako nazo. Wanataka kubuni vyeo vya kuweza kujizawadi baada ya miula yao kufika tamati. So mi nadhani sikubaliani na hilo wazo kwamba katiba tu ndio msingi, lakini katiba inapa tu watu uhuru wa kuchangia katika demokrasia. So kubadili katiba si mwisho. Unaweza badili katiba. Kwa mfano, unaweza kupa vipengee katika katiba la Kenya. Kwa mfano, kwa sasa kuna ile asilimia 15 ambayo inafaa iweze kupelekwa kwenye counties, lakini kwa sasa wanapendekeza kwamba iende katika asilimia 35. Ile hali ambacho unahitaji tu ni ile goodwill ya kisiasa katika uongozi kuweza kuongeza hiyo allocation.
Sawa kabisa. Beatrice, nikuulize hili kwamba sasa kama katiba sio ndo msingi sana kwa namna ambavyo nimekusikiliza wewe, lakini pia nimemsikiliza Nathaniel hapo, maana yake ni kwamba tunaweza kuishi kabisa bila katiba kwenye nchi na mambo yakaenda kabisa. Unafikiri hivyo Beatrice?
Hapana, kwa sababu tunahitaji katiba. Katiba ni muongozo. Nakumbuka kwamba tunakuwa na viongozi tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti ambao wanaongoza nchi kwa kipindi. Namna ambavyo viongozi hao wanaongoza hawawezi wakawa wanafanana. Kitu pekee kitakachowasaidia kuzingatia kanuni na taratibu zinafuatwa ni katiba, kwa sababu katiba ndio msingi wa miongozo na mienendo ya shughuli zote za nchi fulani. Kwa hiyo haiwezekani nchi ikaendeshwa bila katiba, kwa sababu katiba ni kitu muhimu sana kwa maisha ya nchi na ya wananchi wake pia ambayo yanawazunguka.
Nathaniel, kwa upande wako unaona kwamba mifumo imekaa vizuri, katiba ni za watu ama katiba za viongozi fulani fulani hivi?
Kwanza kabisa vipengee tangulizi za katiba mingi ni zinapatia wananchi nguvu, wanasema ile sovereignty ya wananchi ndio wako na nguvu ya kuweza kubadili. So hivi vyombo vya uongozi kama mahakama, serikali ya kitaifa na zile za counties, Ni vyombo tu ambavyo wananchi wameweza kuwapatia sehemu kidogo ya nguvu zao za wananchi. So mimi sidhani kama katiba inafaa ikuwa inatoka, mapendekezo ya kubadili katiba itoke upande wa juu ikienda chini. Inafaa itoke chini ambavyo ulisema kwenda juu, kwa sababu wananchi ndio wanafaa kuwa wanabadili katiba kwa kulingana na vile ambavyo katiba inafaa wafanyie kazi. Na ndiposa wale wanaunda katiba wanaweka vipengee vya kuweza kufanya marekebisho ya katiba kama huo mfumo wa uongozi ama kipengee fulani katika katiba haisaidii wananchi.
Asante sana Beatrice, tumalize kwa upande wako. Labda pengine kuna namna nyingine ya kufanya ukiacha katiba tu kusaidia kutatua matatizo ya watu, kwa sababu katiba iwepo isiwepo, mwisho wa siku mtu ama watu wanahitaji matatizo kuondoka na maendeleo kuwepo. Kuna namna nyingine ya kufanya?
Kama nilivyotoa maelezo yangu hapo awali, maendeleo ni watu. Maendeleo sio katiba. Katiba haileti maendeleo, ila watu ndio wanaoleta maendeleo. Kwa namna pekee ya kwanza kabisa ni uwepo wa katiba uwepo, lakini pia uelewa wa wananchi ndio jambo la muhimu sana kuhusiana na hiyo katiba ambayo inatekelezwa. Kama ambavyo mwenzangu amesema kwamba mtengenezo wa katiba inatakiwa maoni yaanzie chini kwenda juu, tunaita bottom up approach, na sio kwenda kutoka juu kwenda chini, kwamba wananchi wenyewe ndio wawe sababu ya hiyo katiba kutungwa au kutekelezeka. Lakini pia ni uelewa wa wananchi ndio njia madhubuti ya kutatua changamoto zao, kwa sababu wao wenyewe ndio wanaozikabili zile changamoto walizonazo na sio katiba.
Beatrice Kimaro akikamilisha mazungumzo ya asubuhi hii, na ni kufahamishe tu ya kwamba ukitembelea mtandao wetu wa bbcswahili.com, moja ya taarifa ambazo unaweza kuzikuta pale kubwa ni pamoja ambayo inasema kwamba mwanaume amelazimishwa kumlipa fidia mkewe kwa sababu tu ya kwa kazi za nyumbani, kwamba mahakama yamwamurisha mwanaume kumlipa mkewe kwa sababu ya kazi za nyumbani. Na hapa ndio tamati ya Amka na BBC kwa asubuhi hii. Jioni ni matangazo ya Dira Dunia, na usikose kufuatilia pia matangazo ya Dira TV kupitia Star TV nchini Tanzania. Mtayarishaji wa matangazo ya leo ya Amka na BBC ni Leonard Mubali, fundi mitambo alikuwa Esther Luambano, na kwa niaba ya Fatma Abdallah, mimi ni Yusuf Mazimu nikutakie tu asubuhi njema.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.